Utafika stendi utafungwa.
Utapolia
Ah.
umebanwa,
Hey. Hey.
utataka sana kuokoka, wakati huo neema inakuwa imefungwa.
Hey. Ah. Neema inakuwa imefungwa.
Utapolia saa ile unaondoka dunia,
Utalia. Hey. Hey.
utapolia.
Utalia kilio cha kusaga meno.
Angepita mchungaji nitubu dhambi zangu, angepita mchungaji nimwambie makosa yangu.
Haya, mchungaji anasema niko bize. Hey. Hey, niseme kwamba nilikuwa na mzinzi sana. Hey.
Fungua mlango tuingie,
Fungua mlango tuingie.
fungua mlango tuingie.
Hey.
Hata kanisani kwa nini limenikwamisha?
Ndio. Hey.
Tuingie, fungua mlango tuingie. Niko tayari sasa. Fungua mlango niingie, fungua mlango niingie.
Neema itakuwa imefungwa. Hey.
Si muda mwingi kutoka
Hey, sio muda mwingi,
wewe sasa,
ni mchache tu.
ni tukanaweza
Hey.
toa kila sababu uwezayo, sema nitaokoka nioe kwanza,
Hey. Ngoja nioe kwanza, maana bado sijaoa.
sema ngoja kwanza niolewe
Hey, nitafute pesa kwanza ndo nitaokoka. Hey.
mtoto,
Nizae kwanza hata mtoto mmoja tu.
sababu iwezayo,
Toa sababu nyingi, lakini iko siku neema itafungwa.
kwanza nimalize shule,
Hey.
nijenge nyumba.
Nijenge kanyumba kadogo tu, kadogo.
Muda mwingi kutoka sasa, utalia kijana, utalia wewe mama,
Mlango tuingie, fungua mlango tuingie, fungua mlango tuingie,
binti, utalia
fungua mlango tuingie,
we mwanamke, wewe tuingie,
fungua mlango.
Wahubiri wengi wenye nia njema watakuta namna watakuminya na moyo wako.
fungua mlango tuingie,
Ah.
fungua mlango tuingie.
Kuwa wale watu wakitapeliwa kwa njia ya neno la Mungu
Hey. Usipuuze neno la Mungu sasa, usipuuze neno la Bwana.
Wapo watu wanaibia watu kupitia neno la Mungu. Umekuwa jeuri na mwenye kejeli, matusi ya kila aina.
Hey. Ndio wanatuita washamba,
wote hawa ni wahuni.
Unasema wote hawa ni wauni, wanatafuta tu pesa hapa.
wahuni tu kama huyu. Hey.
Si muda mwingi kutoka sasa,
Hey.
Kisasi cha gharama.
Mungu atalipiza kisasi cha gharama zote toka kutafuta roho yako.
Ndio, ndio,
Sio muda mwingi kutoka sasa, uhai wako utaitwa mbele za Mungu.
ndio. Hey, utasimama wewe, utasimama wewe kama wewe.
Sio muda mwingi kutoka hivi sasa, uhai wako utajiweka mbele za Mungu. Sio muda mwingi kutoka hivi sasa, sio siku nyingi kutoka hivi sasa, ni muda wa kitambo tu, uhai wako utaitwa mbele za Mungu.
Ndio. Hey. Ndio. Kitambo. Ndio.
Sio muda mwingi kutoka sasa, kuna ugonjwa unakuja kukuondoa duniani.
Amen. Ndio.
Sio muda mwingi unasema kwamba Mungu utapata naye mpaka niolewe, lakini kabla hujaolewa kuzini unaendelea kuzini.
Hey. Ndio. Hey. Unazini pale pale.
Shetani bado anaendelea kuwa naye na mapatana naye.
Hey.
Usemi sitafanya dhambi mpaka niolewe.
Hey.
Kwa habari ya kovu unasema ngoja niolewe kwanza.
Niolewe kidogo.
Kwa habari ya kutubu unasema kwamba ngoja nimalize shule, siwezi nikachanganya mambo mawili kwa wakati mmoja.
Hey. Hey. Hey.
Lakini habari ya dhambi unaendelea kuzifanya japokuwa bado unasoma.
Amen.
Ee mwanadamu, ole wako, ole wako, hukumu mbele yako, ole wako.
Ndio. Ole inakuhusu. Ole inakuhusu.
Siku hiyo utajibu nini mbele za Mungu?
Ndio.
Kwa habari ya kumpa Yesu maisha yako unasema kazi inanibana, lakini kazi kwenda kula mitungi ba.
Utajibu nini ile siku? Ndio. Eh.
Hausemi kazi inakubana, lakini kwa habari ya kuokoka, kwa habari ya kubadili njia zako za hovyo, unasema kazi ya bodaboda inanibana, lakini kwa habari ya kuzini, wewe ni maarufu wa kuzini zini na mabinti ovyo.
Kazi haikubani. Eh. Eh. Inanibana sana. Ndio. Muda wote tu.
Hilo hujasema kwa kazi inakubana.
Ndio.
Ole wako, ole, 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 ole wako mwanadamu, ole wako mwanadamu, ole wako mwanadamu.
Eh. Ole wako. Ole ole wako Mungu. Eh. Eh, ndio. Ndio, ndio.
Nasema ole, nasema ole wako.
Amen. Amen.
Unasema kwamba nitaokoka nizae mtoto mpaka nizae kwanza ndipo nitakapookoka.
Ndio. Kae kwanza. Eh, nitampokea Yesu.
Ninakwambia ole, ole wako, hukumu yako ipo.
Eh. Iko
Ole wako, mbele yako ni kugumu.
baya.
Ole wako.
Ndio.
Unasema kwamba nitatubu dhambi zangu mpaka nistafu kazi zangu, lakini mitungi enda kuipiga japo bado hujastaafu.
Ndio. Ndio nikitaka. Eh.
Uzinzi bado enda kufanya bado hujastaafu, lakini kwamba utaenda njia zako unasema mpaka nistaafu.
Amen.
Ole wako, ole wako mwanadamu, ole wako, mbele ni kuchungu. Ole wako.
Habari ya kumpa Yesu maisha, sema kazi yangu ya duka imenibana, lakini mambo mengine ya unayapeleka. Bwana ungesema sitajenga nyumba mpaka nipungue kwanza, mpaka niwe sina kazi.
Inaendelea. Amen. Amen.
Shughuli zako unaziendesha, lakini kwa habari ya kumpa Mungu maisha yako, kwa habari ya kutubu uovu wako, hapo ndio una visingizio vya kila aina.
Amen. Amen. Ya kila aina, sababu nyingi.
Taja sababu kila uwezayo. Siku hiyo kifo kikifika, kitaposema Alfa, ninakuhitaji, hautasema Mungu uniache mpaka nijenge kwanza.
Amen. Alfa, ninakuhitaji. Utasema Mungu nitubu kwanza.
Utasema Mungu uniache hai mpaka nioe.
Amen. Amen.
Utaposema happy, nahitaji uhai wako sasa.
Amen. Amen.
Kifo kitaangalia uko masomoni, hautaweza kupita mbele yake kusema ngoja kwanza nimalize masomo.
Akitaangalia. Amen.
Kifo kitafuna roho yako wakati wowote, na wokovu unakutaka hivyo sasa.
Amen.
Acha visababu vya kijinga,
Acha.
acha visababu vyenye majuto mbele.
Acha sababu za kijinga.
Wasikopo babu zako, wasikopo wenzako kama wewe, waitoa sababu kama hizo hizo, waitoa sababu kama hizo, kifo kikaja kikawavuna.
Amen. Amen. Amina.
Leo wapo katika kilio na kusaga meno, wapo kwenye kilio na kusaga meno.
Amina. Amen. Amina.
Ndugu, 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 gharama hizi siku moja zitaombwa kwenye mkono wako.
Haleluya. Haleluya. Amina.
Tabu hizi siku moja utazikumbuka pale Mbuyula ukilaza.
Amen.
Puuzia unavyopuuza.
Amen.
Najua siku moja ukiwa pale Mbuyula umelazwa, ukiwa umelazwa pale Muhimbili, unapumua kupitia mipira, huwezi kupiga rafiki stori hata na mke wako au mume wako, huwezi piga rafiki stori hata na marafiki zako.
Siku moja ujiwezi. Amen. Amen.
Ndipo utakapoikumbuka hii sauti.
Amen.
Ungetamani katika kile chumba cha ICU, ungetamani ningepita pale na Biblia nikwambie uko tayari kumpa Yesu maisha.
Amina. Amen. Amen.
Haraka sana ungesema niko hapa.
Niko hapa.
Kimesalia nini kinizuiacho kumpa Yesu maisha?
Amen.
Lakini saizi kwa habari kumpa Yesu maisha unasema nimebanwa na kazi.
Amen. Amen. Nimebanwa na kazi.
Sauti itakuwa na thamani kwako siku moja, ukiwa umelazwa pale, ndugu zako wamechoka, ndugu anasema life tu likapumzike, kumbe life likateseke.
Amen. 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 Afe tu. Amen.
Sauti itakuwa na thamani sana kwako.
Itakuwa thamani.
Utatamani kuwa yule mtumishi wa Mungu alikuwa akihubiri Injili, akipita hapa nampa na simu yangu hii nampa, na ile kadi yangu ya benki nampa, aje hapa tu anipatanishe na Mungu tu niende zangu mbinguni.
Uko wapi? Amen. Amen. Amen.
Ndugu, wewe ni shahidi, unaogopa kufa.
Amina. Amen.
Hata ujifanye unajikaza kisabuni, hapo ulipo unaogopa kwa habari ya kifo.
Amen.
Jambo la kwanza inatetemesha moyo wako kwa habari ya kifo.
Naogopa.
Unajua njia zako ni za hovyo, baada ya kifo mbele ni kugumu.
Baya. Ni kugumu.
Hilo ndio unalijua, ndio maana nafaa uogope kifo.
Amen.
Neema ya Mungu, rehema zake na fadhili zako, rehema zake na fadhili zake ziwe pamoja nawe, mtumishi wa Mungu popote ulipo.
Amen. Amen. Amina.
Rehema zake na fadhili zake ziwe pamoja nawe, zikukumbushe uweze kutambua kwamba Mungu amekupatia nyongeza kuona mwaka huu.
Ziwe pamoja nawe.
Jambo la kwanza tegemea kwako ni kutubu na mabadiliko ya dhati ya tabia zako za hovyo.
Amen. Amina.
Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe sana.
Amen.
Tumefika mwisho wa injili yetu.
Amen.
Shauri leo, nimechoka kujisingizia mara kwa mara.
Nataka kumpa Yesu maisha.
Nimechoka kusingizia mara kwa mara kuwa nitampa Yesu Kristo maisha mpaka nijenge.
Nimechoka. Nimechoka.
Nimechoka kujisingizia.